Review yetu ya leo naomba tuianzie hapa. Unakumbuka kwenye episode ya kwanza kipindi mke wa Bravo alipokuwa na Mwakatobe nyumbani, walipokuwa wakijadili kuhusu swala kupotea kwa mme wake. Kuna mzimu fulani hivi kama ulikatisha as unavyoona kwenye picha hapo. Lengo la kukurudisha kwenye hilo tukio, nataka nikufumbue fumbo zito ambalo mimi nimeliona. Anyway, ipo hivi. Binafsi nilipata wasiwasi mkubwa sana baada ya kushuhudia mke wa Mwakatobe akimtamkia maneno makali sana mke wa Bravo kuwa kwa nini atembee na mumewe, si ndivyo eh? Well, nikakaza akili yangu nikajipa swali. Hivi kipindi matatizo yanatokea kwa maana kupotea kwa Bravo, mke wa Mwakatobe alikuwa wapi? Halafu leo hii anakuja kuonekana akitokea ndani ya nyumba ya Bravo ingali mlango ulifungwa kwa nje. Sijui unanielewa eh? Okay, nadhani ukiunganisha picha ya kale kajini ka mwanzoni ambako nimekupa story yake na hili tukio la pili la kuweza kuonekana mke wa Mwakatobe anatokea ndani ya nyumba ya Bravo ingali mlango ulikuwa umefungwa, unapata kuelewa kitu fulani hivi. Hiyo ni prediction yetu ya kwanza kwenye next episode. Huenda huyu mke wa Mwakatobe ndiye msababishaji wa matukio yote. Kama ni kuhusishwa na vigagulo na vinyamkela, basi ushahidi wa awali tayari tunao. Prediction yetu ya kwanza imeisha, then twende kwenye prediction yetu ya pili. Kumekuwa na fumbo zito juu ya nini ambacho kinafanyika ndani ya kale kakibanda ambako Bravo anakaogopa sana, na kibaya zaidi ni kwamba hata dada Jini naye anayaogopa mazingira ambayo yanaonekana mle ndani kwa mambo yanayofanyika. Sio, umenielewa? Ingawa yeye mwenyewe pia ni mzoefu wa kukaa ndani ya kajumba hako. Sasa uoga ambao unaonekana kwa dada Jini ambaye mwanzo alionekana sio mwoga, kunampa nafasi Bravo kuamini ya kuwa kama huyu mwenzangu mwoga kiasi hiki, basi hapa si mahali salama, na huenda kinachoendelea kuhusu Bravo na dada Jini hajui kipi kinachokuja kutokea baadaye. Yaani dhumuni ambalo limewafanya wamfikishe Bravo katika eneo hilo, huenda hata dada Jini hajui, maana huo uoga ni kipengele kinachotia wasiwasi sana kujua, je, huyu dada anaelewa kinachoendelea au haelewi? Mbona yeye mwenyewe ni mwoga? Haya, prediction ya tatu, kama ulifanikiwa kupitia review yangu iliyopita inayohusu hii series ya Dunia Nyingine, tulipredict kwamba huenda huku alipo Bravo kinaamini kunaweza tokea dalili za kimahusiano, na tayari tumeona Jini huyu ameshaanza kuwa na ukaribu na Bravo na ishara fulani hivi zinazoonyesha kwamba hapo kuna uwezekano wa kuivunja amri ya sita kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia. Haya, hivyo kwenye next episode inawezekana dada Jini wetu ambaye amekuwa akishinda na kulala na Bravo akigundua kuwa rafiki yake ambaye ni jini, tuseme mchawe, ameanza kumtamani Bravo, lazima ataingiliwa na wivu tu, hata kubali tonge limponyoke ingali lipo kwenye mdomo wake. Hivyo yawezekana lile kusudi la kuletwa kwa Bravo huku likashindikana kwa kuwa watakuwa wameanza ama wamefungua kurasa mpya ya huba. Well, katika hayo unadhani dada Jini atashindwa kutumia ile kauli yake ya tishio kwamba ukitaka kukifanya ama kujifanya mjanja Bravo na kupeleka kwenye kile chumba ukajionee mwenyewe. Anyway, naitwa Timothy Fimbo, karibu Kibox Media, sehemu pekee ambapo tunapata prediction review za series mbalimbali, and kwenye video hii nitakujuza kuhusu bashiri au prediction ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya series hii ya Dunia Nyingine katika episode ya 4 mpaka ya 5 otherwise na kuendelea. Unachotakiwa kuzingatia ni kwamba unafuatilia series hii kwenye akaunti ya Director Genius, au hata ukisearch Director Bravo mjini YouTube itakuja, then utaona series hii ikiwa full. Ambacho utakiona kule kitakupatia wepesi wa kujua na kuenjoy review yetu. Bila ya kufanya hivyo bana, hakika unaweza ukaona nyau au paka wanabembea kwenye kamba. Time is money, tusonge mbele. Prediction ya 4, kuna watu wawili hapa Wanatupa ishara ya kuwa huenda kuna kitu wanajua. Mtu wa kwanza ni wifi yake na mke wa Bravo. Mazungumzo yao baada ya kukutana naona kama yanaashiria kuwa wifi ana kitu ambacho kinaweza tatua upotevu wa Bravo. Mfano, na nukuu kauli ambayo wifi alisema kwamba ngoja nikafanye kazi kadhaa nyumbani kisha nitakuja kujadili kuhusu swala Bravo kupotea. Kumbuka mama yake na Bravo hali yake si nzuri, si ndio eh? Katika sentensi hiyo fikra zangu zinanipa majibu ama jibu ambalo lipo njia panda. Je, wifi anajua nini kuhusu kupotea kwa Bravo au anataka amshauri waende kwa mganga? Anyway, inawezekana ikawa hivyo. Kwa mganga hakirudi kitu. Tutajua mengi punde series ikiendelea. Prediction ya tano inahusu jambo la pili. Hivi huyu rafiki yake na Mwakatobe hawezi mshauri kweli Mwakatobe aende kwa mtaalam ili waweze kutatua hili tatizo la upotevu wa Bravo? Na vipi kama mtaalamu ama mganga akifichua siri au akaifichua siri ya kuwa mke wa Mwakatobe ndiye muhusika na tukio zima? Mwakatobe atamwacha mke wake salama au atamfukuza? Au mkewe atamfanya nini Mwakatobe baada ya kuambiwa kuhusu ukweli wa yeye kuwa kigagulo ama mchawi? Okay. Nikipiga hatua ndefu mpaka kwenye mambo ambayo nimeyapenda, tukiacha hayo ambayo tumepredict au tumebashiri kutokea kwenye next episode. Cha kwanza, nimependa jinsi ambavyo mke wa Bravo ni mpole, ongea yake haina papara wala jazba. In fact, kanivutia sana katika kuwakilisha wale wanawake ambao wana tabia tulivu kama za huyu. Kama unataka kutazamwa vizuri ndani ya jamii au na jamii, basi kujifunza sio kosa. Mke wa Bravo ni mwanafunzi ambaye anaweza kufundisha vizuri na ukaelewa. Cha pili, nimependa Bravo alivyozimia mle kwenye katika kibanda baada ya kuambiwa atulie na apunguze wasiwasi. Binafsi bana nimecheka sana, maana kuna vitu vinachekesha automatically, na ambacho kimenichekesha zaidi ni kwamba nilipomfananisha Bravo na katuni za Tom na Jerry. By the way, Tom ana tabia za kuzimia kama alivyozimia Bravo, so nimependa sana. And nikapenda pia ushauri mzuri ambao wifi yake na mke wa Bravo alivyomfariji mke wa Bravo. Kweli unajua inavutia sana kwa kuwa na mawifi ambao wanajua kujali na wengine pia hawafanyi hivyo, lakini huyu mwanamke ameonyesha nafasi nzuri katika kuwasilisha kile ambacho inabidi ujifunze. Okay? Kuna wengine bwana ni wakali hatari. Yeah. Actually sijapenda tabia ya mke wa Mwakatobe kukurupuka kuanzisha chuki dhidi ya mke wa Bravo kwa kudhani anatoka na Mwakatobe. Kwa kweli pupa zake zitatupatia mambo mengi hapo baadaye. Finally, hebu niambie kipi umependa katika series hii na review yetu ambayo tumeifanya. Nijuze hapo chini katika eneo la comments. Even also unaweza kuniambia kipi hujapenda kwenye episode hii na wewe ulitabiri mambo gani ambayo yanaweza kuja katika next episode. Karibu Kibox Media, see you until the next time. Bye bye.